Mabingwa wapya wa mchezo wa mpira wa wavu, timu ya Mafunzo wazee wa Jelajela kwa upande wa wanaume na timu ya JKU kwa upande wa wanawake wamerejea kisiwani Unguja wakitokea kisiwani Pemba baada ya hapo jana kutamatishwa ligi kuu ya Zanzibar wakiwa na makombe mkononi. Mara baada ya kuwasili bandarini jijini Zanzibar, nimezungumza na kocha mkuu wa timu ya Mafunzo Ame Msimu, ambapo amesema mashindano mwaka huu yalikuwa magumu, lakini furaha zaidi kutetea taji lao.
Uzoefu tuliokuwa nao timu ya Mafunzo ndiyo ilikuwa ni sababu ya kupata ushindi huu. Tofauti na miaka ya nyuma, ushindi huu umekuwa mgumu sana safari hii, lakini wachezaji walijipanga vizuri na tulifanikisha. Tunahakikisha tunarejesha kombe letu kama vile kawaida yetu.
Nawaambia wanao wajitahidi ili timu nyingine nazo zichukue ubingwa kama tulivyochukua sisi, lakini sisi kutoa ubingwa kwa miaka 3 ni ngumu, mpaka tutake wenyewe kuachia kombe ndio kombe litapatikana kwa timu nyingine, lakini kwa sisi kwanza ni JKU kwanza.
Sababu zilizosababisha mimi kuchukua ubingwa, kwanza timu yangu ilikuwa naiamini iko vizuri kwenye mazoezi, na pia nilijiamini kwenda kwenye mashindano kwa ajili ya kuchukua ubingwa huu wa Zanzibar. Washabiki na JKU nawaambia na wazidi kuipenda JKU kwa sababu JKU ni timu bora kwa sasa Zanzibar.
Naam, ligi kuu ya Zanzibar ya mpira wa wavu imehitimishwa hapo jana kisiwani Pemba, ambapo kwa upande wa wanaume bingwa ni timu ya Mafunzo na nafasi ya pili ikikamatwa na timu ya Nyuki, na kwa upande wa wanawake bingwa ni JKU na nafasi ya pili ikishikwa na timu ya KMKM. Kutoka hapa bandarini Malindi jijini Zanzibar, mimi na Abubakar Khatibu Kisandu wa ZBC.